Kanisa la ABC likiadhimisha miaka 79 tangu kuanzishwa rasmi katika mwaka 1945.
Mwenye afya au mgonjwa, bila upendeleo wa watu. Utakubali sifa ziwe za Mungu?
Leo hii mahafali 173 wamefuzu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi na kupandishwa vyeo na Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK Dkt. Timothy Ndambuki, wakiwemo wachungaji, Canon na pia Reverends.
Kupewa daraja ni kuongezewa kazi, na unaongezewa kazi ikionekana ya kwamba kwanza umefaulu mahali huko, na endapo una changamoto ni wewe unajioji, na unaweza kupata nguvu ama unaweza kudhoofika. Tunafuata katiba, tunafuata tabia na ujuzi wa kazi, na tunafuata pia exemplary performances, na hizo zinaweza kuchanganyisha wengine wakatolewa mahali ambapo hukutarajia wanaingia.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki amewahimiza waliofuzu katika nyadhifa hizo kujitolea kuwatumikia Wakristo kwa roho na kweli bila ya kuwatoza chochote au kipendeleo, kwani kazi ya Mwenyezi Mungu inahitaji mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
This is part of pastoral care. Ile unaenda beyond ili uinuke na mwenye dhambi na asiyojiweza na matajiri, utembee pamoja na wao bila nini? Umesema mtafanya kazi bila nini? Upendeleo. Hicho kiapo mfuate sawa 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 sawa. Wewe ukarudie tena, nitakuwa mwalimu. Haya, kwenda ukakuwe mwalimu ili ABC iwe mo na mwenendo mo. Yeah.
Aidha, baadhi ya waliofuzu katika hafla hii ya leo walishukuru kanisa la ABC chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki kwa kuwawezesha katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, wengi wao wakiandaa sherehe fupi baada ya hafla hiyo.
Sherehe za leo zilikuwa nzuri zaidi. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu Mungu ametuonekania. Vile vile namshukuru Archbishop wetu na mabishop wote kwa vile hata wao wametusaidia sana katika hafla hii, na tumeona mkono wa Bwana. Tunasema ni asante, ni kwa sababu ya hao yote.
Ujumbe wangu ni kuambia wana ABC sasa ni lazima wawe na new life, wangeuke. Wale ambao ni wako kwa wicked ways, they change, they should have a U-turn.
Kwa majina naitwa Reverend Jacinta Osano kutoka Kakamega Sub-Pastorate Ugenini. Kwa hivyo nimeshukuru sana siku ya leo kwa nafasi ambao Mungu ametupa, ambao tumeongezewa kazi. Najua ya kwamba ni Mungu ametuongezea kazi, na hakika hii kazi ambayo tumeongezewa, tunaamini ya kwamba Mungu atatuongoza, tutaenda kufanya hiyo kazi kulingana na mapenzi yake. Na tunashukuru mkuu wa kanisa Archbishop ambao alionelea ni kwamba inatufaa atuongezee kazi, tuendelee na kazi ili tuhubiri injili njema katika kila taifa, tuweze kuleta watu kwa Yesu.
Na tushukuru baba yetu our Archbishop, tumshukuru sana maana tumefurahia sana sisi kama wachungaji, tumeongezewa kasi na tunataka kuomba sana tuendelee, Mungu aendelee na kutulinda na aendelee kuwa pamoja nasi. Tutaendelea kufanya ile huduma, na hiyo huduma kama sisi wachungaji itaweza enda mbali.
Sherehe ilikuwa nzuri sana, maana nimekuwa reverend, taendelea na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Fredrick Wambua, Undugu TV.